Summer and you know. Amen. Hallelujah. Wewe hata ukiambiwa Bwana asifiwe, wacha kukaa ni kama eh? Unajisifia. Unatishia watu maisha. Amen. It is a day that the Lord has given unto us, and let us rejoice. Amen. So if you are not rejoicing, then you are doing the opposite. Amen. Hallelujah. If you are not rejoicing, you are doing wrong. Mwambie jirani yako, kama haufurahii asubuhi ya leo unafanya makosa. Because I see it is doing against God's will. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. We want to worship our God and we want to tell him that he will never ever change. Amen. You can lift up your hands and start worshiping your God, our Maker, our strength, our helper, the God who has given this day unto us. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, you are Lord. Father, you never ever, ever change.
Najua ya kwamba kiongozi wa ibada yuko hapa pamoja nasi.
Yes.
Lakini nataka tupige kelele, najua tunaweza zaidi ya hapo. Nasikia hayo maneno matamu sana.
Oh yes.
Akisema ndiyo, nani anaweza kupinga? Fikirie kunaye? Hakuna kabisa. Anatupandisha utukufu hadi utukufu mwingine. Hey, kama unajua namna hiyo tumshangilie huyu Yesu. Haleluya.
Amen.
Karibu sana kiongozi.
Asante Yesu.
Amen.
Asante.
Yes.
Tuombe kwa ajili ya kufunga hiyo kipindi. Baba na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa wema na baraka zako.
Yes.
Tunakushukuru kwa maana tumekuona katika wiki yote, tumefika mahali hapa tukuje kukuabudu na hata kukutolea shukrani zetu.
Ndio.
Mungu wetu, katika ibada hii tunaweka mikononi kila kitu ambacho kiko mbele yetu. Naamini Mungu uko nasi wala hutatuacha. Roho wako Mtakatifu tunamwalika akaweze kuwa kiongozi wetu na akaweze kutembea na sisi katika kila nafasi ya ibada hii, na tumeomba tukiamini, tuseme sote amen. Asanteni sana, asante Praise and Worship kwa kipindi hicho kizuri. Tusalimiane, jirani yako uliza ameamka aje. Bwana asifiwe. Asifiwe. Kwa majina naitwa Therapy. Mimi ndo nitawaongoza katika ibada ya leo.
Oh yes.
Na kwa saa hii naomba nimuite Terry akuje atuendeleze first reading. Terry, karibu.
Asante Yesu.
Bwana asifiwe kanisa. Praise God. Praise God. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Thank you. Neno la Mungu la kwanza linatoka katika kitabu Matendo ya Mitume 9 kuanzia 34 mpaka 43.
Oh yes.
Matendo ya Mitume 9 chapter 34 up to 43. Na nitasoma. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponye, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharon wakamwona, wakamgeukia Bwana. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadhaa wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi. Na hilo ndilo neno la Bwana.